Mimi nina support George Natembeya kwa kufa na kupona. Na nimesikia kuna mjinga mwingine ako huku Kimilili anaitwa Didmus Barasa anaongea upuzi ati William Ruto aende miaka 50. Mimi wacha niwaambie bwana, hii Kenya Ruto hawezi enda miaka 50. Mimi na support Ruto, lakini kwenda maneno ya miaka 50 hiyo atatuua sisi wote hii Kenya. Hiyo haiwezekani. Hiyo anaota mchana. Hiyo Ruto anaota mchana. Ruto utaenda miaka 50, wewe unamaliza miaka 10 kwenda nyumbani, mtu mwingine achukue. Na saa hii mnajua ya kwamba sisi tunatengeneza mtoto wetu Natembeya polepole polepole, 2027, 2032 tutakuwa hapo. Sasa Didmus akianza kuongea ujinga, unajua Didmus ana support. Mnajua ana support Wetangula. Wetangula mwenyewe hana future mbele. Ndio unaona Didmus ameanza kusema Ruto aongoze miaka 50. Sababu mtu mwenye ana support hana future. Na Wetangula is a village leader huko Kabuchai. Sasa mi nashindwa na Didmus bwana. Wewe kuja support Ruto, wachana na ule jamaa anaitwa Moses Masika Wetangula. Mimi nataka kusema namna hii. Watu ambao wamekuwa wakituletea shida kabisa, sisi tusiungane, ni mtu kama Didmus Barasa. Maana saa hii eti anataka kuingia kwa village party inaitwa Ford Kenya, ati ndiye achukue ugavana kule Bungoma. Na mimi watu wenye Wetangula na supporting wote they are failures. Hakuna siku wanafanyanga maendeleo. Watu wenye Wetangula huwa na support, hakuna siku. Wote Wetangula ndiye anawa control kama remote. Kama vile saa hii Wetangula ana control Lusaka. Lusaka hata choo peke yake hajai chimba Bungoma. Ukimuuliza ni nini ulifanya, oh, nilikuwa napeana ng'ombe, ng'ombe, na ukienda kwa kila boma hakuna ng'ombe ya Lusaka. Sasa mimi nataka kuambia watu wa Bungoma, muache ujinga na muache upumbavu. It is the only county saa hii Western iko nyuma, sababu hata Bungoma haijai kuwa top 10 kwa maendeleo, haijai kuwa, sababu Lusaka, Wetangula wanakula Bungoma, wamemaliza yote. Na ndio naona kuna Wabukusu wengine kidogo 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 wanadanganywa ati na Lusaka, ati wanasema ati airport inakuja Bungoma. Yaani hawa majamaa waliotea wapi bwana? Airport ka ati JKIA inakuja Bungoma. Yaani hata nilishangaa bwana. Na Lusaka anasimama anadanganya mang'ombe huku Bungoma ati kuna JKIA inakuja. Wacha niwaambie watu wa Bungoma, hakuna JKIA inaweza fika Bungoma. Hiyo ni uongo. Mimi kitu nataka kumalizia kusema hivi. Kama unajua wewe ni Mluhya, kama unajua wewe ni Mluhya, unapandanga gari ya Waiyaki Way, unapita Eldoret, unaingia Western ndani. Wewe kama bado usupport George Natembeya, wewe tutakupea viboko mbaya sana. Sababu saa hii sisi kama jamii ya Western tunataka kuhakikisha kuwa hii jamii imeungana, imekuwa kitu moja. Na hii jamii ya Western tunajua mpaka Wateso wako Western. Na tumesema Wateso, Watiriki, sijui hizo vitu zote, hizo takataka zote lazima zifuate nani? George Natembeya. Na ukikuja hii Nairobi uanze kuongea ati George Natembeya sijui nini, wewe utajua ni nani atakupiga. Tutakunyorosha. Hakuna maneno saa hii ya kupembeleza Mluhya kwa puta kwa mteremko. Waluhya saa hii tunafuata mwanaume mmoja anaitwa George Natembeya. Sasa mimi ninamalizia nikisema hivi, tarehe 28, tarehe 28, hiyo ni next week but one, Waluhya wote watakusanyika hapa Jacaranda. Waluhya wote, Waluhya wote. Ukijua wewe ni Mluhya na uko hapa Nairobi, lazima ukuwe kwa mkutano ya Waluhya. Tunataka tutetemeshe mtu anaitwa Wetangula na Musalia Mudavadi, wote waende nyumbani. Saa hii mkiona tumeanza kuweka mikutano, wengine wameanza kuwa na wasiwasi kidogo, wanasema sisi tunaongea ukabila. My friend, saa hii tutaongea ukabila mpaka Yesu akuje. We cannot be the second largest community ati tukianza kuungana mtu anaanza kutuambia tunaongea ukabila. Tutaongea hii kitu, na kama wewe ni askari ukuje unishike. Mimi ni Mluhya na ninaambia Waluhya wenzangu, ukiwa kwa plot, ambia mwenzako George Natembeya ndio kiongozi. Ukikosa wewe kuja hapa, tunakuja usaidizi hapa, hatutakusaidia sisi Waluhya, hatutakusaidia. Kama wewe ni wa Wetangula usikuje usaidizi hapa, sitakupea. Kama una support Natembeya, usaidizi utapata. Tunaelewana Waluhya?
Sikia. Hata kama mnenye najua mnanisikia. Sasa kwa hivyo mkutano iko na mimi kama youth leader wa Nairobi nitahakikisha mkutano imefanyika. Na mnajua niko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo security iko minimum, maximum security. Kwa hivyo mtu asiogope.
Hapo ndio unaharibiana.
Asante.
Mr. Speaker, Huyu jamaa ongee.
Umeongea vizuri.
Haya,
Members,